Rubaba TV.
Kilimo kinalipa. Hii ni moja ya statement ambayo karibia kila siku tunaisikia kutoka kwa watu wengi sana. Tumekuwa tukiambiwa kwamba ukitaka mali ifate shambani. Lakini bado kuna changamoto kwa sababu tunaambiwa kwamba mali ziko shambani, na kama tunavyofahamu kwamba bado watu wengi hawana uwezo wa kulima na bado vijana wengi hawana mtaji wa kulima. Na kama tunavyofahamu, ili kilimo kiweze kukulipa na kiweze kuwa kama ajira, ni lazima uwe na eneo pamoja na mtaji wa kutosha kwa ajili ya kuanzisha hicho kilimo unachotakiwa kukianzisha. Lakini kiukweli ni kwamba changamoto bado ipo kubwa sana, kwa sababu hata uwe na knowledge vipi, lakini kama una uwezo wa kuwa na shamba au uwezo wa kuanza kulima, basi kidogo inakuwa ni changamoto. Na hiki ndo kilichonisukuma leo niweze kuzungumzia mbadala ya hiki kitu, na ili ndugu mpenzi mtazamaji uweze kuona kwamba kweli kilimo kinalipa. Na kwa jicho lingine nitakufungulia ili uweze kuona kwamba ni namna gani unaweza ukafanya kilimo hata bila kuwa na mtaji au bila ya kuwa na eneo. Lakini kabla ya kuendelea, ni vyema ukasubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata updates na video tunazoweka hapa ndani ya Rubaba TV. Najua naweza nikawa bado nakupa maswali mengi kichwani, ni kwamba ni jinsi gani unaweza ukafanya kilimo bila kuwa na mtaji au bila kuwa na shamba. Lakini ukweli ni kwamba unaweza ukawa ni kijana ambao huna ajira, upo nyumbani tu, au unaweza ukawa ni mwanafunzi umemaliza chuo, unaweza ukawa ni mjasiriamali, unaweza ukawa ni mwajiriwa au hata mama wa nyumbani. Lakini hapo unapoishi kuna eneo dogo ambalo bila shaka, ndugu mpenzi mtazamaji, halina matumizi yoyote, aidha labda ni watoto wanachezea au labda ni sehemu tu ipo. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, wewe unaweza ukaigeuza hiyo eneo na likakuingizia kipato kikubwa sana, au ndio ikawa ajira yako ya kudumu. Najua bado naweza nikawa na kuchanganya au naweza nikawa na kuongezea maswali. Unaweza ukawa unajiuliza kichwani kwako, labda wewe unaishi mjini na eneo labda lililopo ni sehemu ambayo labda limewekewa tiles na haliwezi kufanyiwa kilimo. Ndugu mpenzi mtazamaji, hiyo haijalishi, na nitakuelezea ni jinsi gani unaweza ukafanya kilimo kwa eneo kama hilo. Yawezekana ulishawahi kusikia kuhusiana na kilimo cha makopo au kilimo cha mifuko. Na hili sio neno geni sana, japo watu wengi wamekuwa haizungumzii sana. Na kama wewe ndio siku ya kwanza kusikia hiki kilimo, ni moja kati ya kilimo ambacho, ndugu mpenzi mtazamaji, hakina masharti na kinatumia vifaa vichache sana na ambavyo havina gharama katika kuvipata. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, wewe kama ni mtu wa nyumbani au labda ni mtu ambao una ajira au mama wa nyumbani, unaweza ukakifanya hiki kilimo wewe mwenyewe ukiwa nyumbani bila kutumia gharama nyingi kabisa na kwa kutumia vifaa vidogo na vichache. Sasa vifaa hivyo ambavyo havina gharama na vichache ni vipi? Kwanza unatakiwa uwe na udongo, ambao udongo ndio utakuwezesha wewe kupandia mmea wako. Lakini kitu kingine unatakiwa uwe na makopo au magunia. Sasa hayo makopo pia ndio sehemu ambayo utakayopandia, lakini pia magunia ni moja kati ya sehemu ambayo unaweza ukapandia. Sasa hapo inategemea na wewe ni jinsi gani unaweza ukapata kirahisi. Aidha kama unaweza ukapata makopo kirahisi, ni vyema kutumia makopo, lakini kama pia unaweza ukapata magunia, ni vyema ukatumia magunia, na kama inawezekana unaweza ukatumia vyote. Na kitu kingine ambacho unatakiwa kuwa nacho ni mchanga au mapumba ya mpunga. Na haya mapumba ya mpunga au mchanga inasaidia pale unapokuwa umepanda kwenye gunia lako au umepanda kwenye kopo lako, basi maji yanaweza yakaflow vizuri katika mmea wako. Lakini kitu kingine pia ambacho unatakiwa kuwa nacho ni mbolea ya samadi, kwa sababu hiyo ndio itasaidia kutoa rutuba katika mimea yako. Ndugu mpenzi mtazamaji, hivyo ni vifaa tu ambavyo unatakiwa kuwa navyo, na nadhani kama unaweza kutazama hapo, hakuna kifaa ambacho kinagharimu pesa nyingi. Mengi unaweza ukapata bure, kwa mfano magunia, makopo yaliyovunjika, udongo na kadhalika. Vingi unaweza ukavipata bure, na bila shaka hiyo haiwezi kuwa sababu ya wewe kushindwa kwa sababu umeshindwa kumudu Gharama ya kununua hivyo vifaa. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, baada ya kuwa na hivyo vifaa unatakiwa kufanya nini sasa kwa ajili ya kuanza hicho kilimo? Cha kwanza unatakiwa kwanza uchague zao ambayo unataka kupanda. Unaweza ukachagua mazao mengi sana, lakini cha msingi hakikisha unachagua mazao ya jamii ya mboga mboga, kwa sababu mazao ya jamii ya mboga mboga ndio mazao ambayo yanakuwa kwa muda mfupi. Kwa mfano tukichukulia mchicha, unachukua wiki 3 hadi kuanza kuvunwa, na mazao mengine mengi ya mboga mboga huwa muda wake ni miezi 3 na haizidi hapo. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, unaweza ukachagua zao lolote lile kulingana na mahitaji ya eneo lako au kulingana na jinsi gani wewe unaona labda inakupendeza. Sasa ni jinsi gani unaweza ukaanza kufanya hicho kilimo baada ya kuwa na hivyo vifaa? Ni hatua chache na ni hatua tatu tu muhimu ambazo ndugu mpenzi mtazamaji unazifuata na moja kwa moja tayari utakuwa umeanza kilimo chako. Kwanza unachotakiwa kufahamu ni kwamba unatakiwa kuchanganya udongo wako pamoja na mchanga au yale mapumba ambayo nimeyasema ya mahindi, ya mpunga, lakini pia unatakiwa kuchanganya na hiyo samadi. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, hiyo unatakiwa kuchanganya kwa uwiano sahihi, na uwiano sahihi ni 5 kwa 2 kwa 1. Hiyo ndio ratio sahihi ya kuchanganya. Na baada ya kuchanganya, sasa ndugu mpenzi mtazamaji, kama una gunia, unachotakiwa kufanya ni kulitoboa toboa lile gunia pamoja na kuweka ule udongo. Lakini unapokuwa unaweka ule udongo, hakikisha ndani yake unakuwa umeweka kokoto kwa sababu ya kuwezesha maji kupenetrate au kupenya vizuri katika lile gunia lako. Lakini pia ukishaweka, hakikisha umelitoboa toboa kwa ajili ya kuwezesha hewa na nutrient na mimea kuweza kukua vizuri. Lakini baada ya kufanya hivyo, kama una kopo sasa, ndugu mpenzi mtazamaji, aidha inaweza ikawa ni ndoo, inaweza ikawa ni makopo ya maji makubwa na kadhalika. Unachotakiwa kufahamu pia, unatakiwa ulitoboa toboe ili kuwezesha kufanya kama nilivyosema hapo kwenye gunia. Na hatua ya mwisho ni kwamba huo udongo ambao tayari umeshauchanganya uweke katika mifuko yako au katika magunia ambayo umeyachagua au katika makopo. Na ukishaweka sasa, ndugu mpenzi mtazamaji, kama nilivyokusema mwanzo, katika eneo lako labda aidha una eneo ambalo halitumiki au ni eneo ambalo lipo, unaweza ukatengeneza meza au unaweza ukaweka tu ile mifuko na ikasimama kwa ajili ya kupanda, na ukaweka mbegu zako moja kwa moja na akawa umeanza kilimo. Lakini hakikisha eneo hilo unaloliwekea, weka namna fulani ambayo inaweza ikawa na ulinzi kuepusha watoto, mifugo na vitu vingine kuharibu mazao yako. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, hiki ni kilimo, ni moja kati ya kilimo ambacho ni rahisi sana kufanya mwenyewe hata bila kuwa na ujuzi mkubwa, lakini pia ni chanzo kizuri pia hata kwa mboga mboga kwa nyumbani kwako, pamoja na kwamba inahitaji mtaji mdogo sana katika kuanzisha hiki kilimo. Ni tumaini langu ndugu mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV umejifunza na umefahamu labda kitu ambacho ulikuwa ukifahamu. Na ili usiendelee kupitwa na mambo mazuri kama haya, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe na kubofya alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata updates na kuwa kwanza kupata video ambayo tunaziweka hapa ndani ya Rubaba TV. Na itwa Imani Rubaba, na mpaka wakati mwingine, asante.